Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mazoezi yetu salama mpaka siku ya jana, kila mchezaji akipatikana hali nzuri, na ni advantage kwetu sisi wa Tanzania na kwa Yanga kwa ujumla. Mechi kama hii tutakuwa tuanze away, tunachezea uwanja wa nyumbani, kwa hiyo tuna imani wetu wa kesho utakuwa mchezo mzuri na mashabiki wajitokeze, wananchi. Kwa mchezo uliopita mazuri ona baada ameona amefanyia kazi, mchezo wa kesho utakuwa bora zaidi kwetu. Kwa upande wangu ni nafasi nzuri na ni fursa nzuri kwa sababu ni dream kubwa ambayo imetimia na kucheza mashindano haya pia kwa sasa kwa sisi ya vijana wa Tanzania ni ndoto kubwa na proud na hicho kitu. Kwa hiyo na imani kwa Dar es Salaam Young Africa nitafanya kile kitu ambacho kinastahili na ni bora zaidi. Sisi hatumdharau sababu mpaka timu inacheza Champions League bora zaidi. Kwa hiyo tunapokutana katika hatua kama hii, ina maana katika ligi yao kwa hiyo hatutaweza kuwadharau, kucheza ile mechi kwa usiri, maelekezo ya mwalimu ili mradi tuweze kupata matokeo na kuwafaisha wananchi. Message nzuri kwa sababu wali appreciate kile kitu ambacho tumekifanya katika ule mchezo na walikuwa na imani na timu yao kwamba inaweza kupata matokeo, ila waliamini kwa tulikuwa tuna uwezo wa kushinda ule mchezo. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tukiwa tumepoteza kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo tunawaahidi hatutawaangusha katika mchezo. Nilikuwa na moyo huo huo nasi. Kwa upande wetu wachezaji tumepata maelekezo ya mwalimu kwa sababu sisi hatuwajui ila wao wanaijua Yanga. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri. Wao ndio itabidi wajifunze kupitia sisi kwa sababu kwa msimu uliopita kimataifa Yanga ilifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wana rekodi nzuri ya Yanga, kwa sisi hatuwafahamu. Kwa sisi tunachukulia serious ya mechi, haijalishi watakuwa wazuri kwenye upande upi, sisi tupo tayari kuwakabili kwa njia yote.